Hapa ni katika soko kuu la Deep Sea ambapo kama unavyoona watu hukusanyika hapa kwa ajili ya kununua samaki. Nimefika hapa kwa ajili ya kutaka kujua ni kwa namna gani wavuvi pamoja na wateja wao wanajikinga na maambukizi ya virusi vya Corona.
Hilo tayari tumeshawaita manahodha pamoja na wanaomiliki vyombo kuhusu kujihadhari na magonjwa hayo ya Corona, kwamba tunatakiwa kila boti moja kuwepo angalau na kile cha kuziba mdomo kwa mabaharia, lakini unavyojua wavuvi uelewa wao ni mdogo, alafu hali ya maisha imekuwa duni, kwa hiyo kupata vifaa vimekuwa tatizo mojawapo kwa wavuvi.
Katika eneo hili la Deep Sea, maeneo ya kunawa ni moja moja, si maeneo yote, kwa sababu kila unapopita si kama waona katika zile ndoo kama zipo, hakuna. Kwa hiyo ni sehemu moja moja sana ndo zipo hizo ndoo.
Kwa kweli hali ni ngumu, kwa sababu kwanza elimu yenyewe ni chache. Kwa hiyo sisi hapa tunakusanyika wengi, tunakuja kununua samaki, kuna sura za aina mbalimbali hapa. Hatuwezi kujuana kwa sababu mimi natokea Maramba, sijajua mwenzangu mwingine anatokea wapi.
Mimi naishauri serikali bora iweke tenki moja kubwa tu kama ya lita 1000 iwe na dawa ndani kama wenzetu wanavyofanya Mwanza, mikoani kwa wanafanya, wanaweka dawa. Kwa hiyo kila mtu akija pale ananawa, kidogo itasaidia.
Hiyo ndo hali halisi iliyopo hapa katika soko kuu la samaki la Deep Sea. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.